Usitoke nje mama, mvua imenyesha. Sasa mke hivi wewe mke wangu una akili kweli wewe? Yaani watu tunafanya kazi wewe una snap una sijui unajisnap. Na maana mimi nimekuwa nyumbani kwenu uje shambani kujisnap. Alafu mimi natumia kiswaswadu. Hebu acha mambo yako ya kijinga bwana. Ah.
Ila wewe mwanaume toka kule unaanzaga tu kunipokea na kaa kimya, unaniona mi mjinga, unaniona mpumbavu. Toka tunaanza kule wewe unanipokea mi mpumbavu, unaniona mi mjinga eti? Hata Biblia inasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho. Basi wewe kazae kwa uchungu, alafu mimi nitafute kwa jasho. Kwanza mi hata kazi yenyewe nimeacha bwana, mimi nikawapikie tu wanangu.
Sasa mke alafu unani sasa sikia mke wangu bwana, nawe sio mambo ya kupanic haya.
Ah, nikawapikie tu wanangu mimi. Toka tunaanza kazi wewe unanipokeaga, mimi sikujibu, unaniona mimi ah.
Sasa sikia mke wangu. Unajua mwanamke mweupe achukii. Mwanamke mweupe achukii. Wewe
Mwanamke mweupe na kupokea ndo anataka. Hata kama mwanamke mweupe ndo unipokee.
samani mke wangu, unajua mimi muda mwingine akili zinaruka, nisahau kabisa kuwa mwanaume yeye atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ah. Sasa zinaruka.
Samani mke wangu, samani basi, samani mke wangu.
Yameisha, nipe jembe.
Da, asante mke wangu.